Ni matumaini yangu mzima afya, mtazamaji wa MCL Digital. Karibu katika kipindi cha MCL Magazetini. Kama ilivyo utamaduni wetu, tunakuwa na magazeti matatu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Tunapata dondoo za magazeti hayo. Jina langu ni Alex Malanga, pamoja nami studioni kwa muda huu ni Juliet Kulangwa, ni moja ya wahariri wasaidizi wa Mwananchi.
Juliet Kulangwa.
Juliet, kwa upande wa magazeti haya matatu umetuandalia nini kwa leo?
Labda tuanze na gazeti la Mwananchi.
Naam.
Katika gazeti letu la Mwananchi leo habari kubwa ni kuhusiana na Rais John Magufuli ambaye jana alikuwa akizindua ukuta kule Mererani. Yamejitokeza mambo mengi katika uzinduzi ule, lakini tumejaribu kuyapanga kuyaweka kwa namna ya kipekee, lakini kubwa ambalo naweza kumwambia msomaji ni kwamba Rais Magufuli alitoa shilingi milioni 100 kwa mgunduzi wa madini ya Tanzanite. Kwa hiyo tunakuletea hiyo. Hiyo ni sehemu tu ya habari yetu kubwa kwamba Rais Magufuli ametoa shilingi milioni 100 kwa mgunduzi wa madini ya Tanzanite, lakini pia ametangaza ajira 2000. Unajua sio kitu kidogo. Yeah. Na katika habari nyingine kwenye Mwananchi tumezungumza na baba wa Abduli Nondo, nadhani unamfahamu. Abduli Nondo alihojiwa na uhamiaji. Kwa hiyo tumezungumza na baba yake ambaye amefunguka mambo mengi. Ukisoma Mwananchi utajua amezungumza nini. Lakini jana bungeni, kwa sababu unafahamu bunge linaendelea, jana bungeni wabunge waliibua hoja ya wafanyakazi waliotimuliwa wa darasa la saba. Unajua kulikuwa na kwenye vyeti feki, lakini kulikuwa na wale waliokuwa na vyeti vya darasa la saba nao pia waliondolewa. Kwa hiyo jana wabunge wakawa wameamsha mjadala kuhusiana na wale wa darasa la saba, kwa sababu waliofoji vyeti ni kosa, kushafoji ni kosa, lakini wale darasa la saba wabunge wameibua hoja kwamba ikiwezekana warudi na mambo mengine. Kila mtu alikuwa na mtazamo wake, lakini msingi ilikuwa ni huo kwamba wale wa darasa la saba warudi. Hiyo pia tunayo kwenye gazeti la Mwananchi. Leo ni Jumamosi, ni siku ya kurelax kidogo. Kwa hiyo kwenye gazeti letu tuna jarida la burudani linaitwa Starehe. Na kikubwa ambacho kipo ndani ya Starehe wiki hii ni makala ya uchambuzi kuhusiana na tuzo za filamu ambazo zimetolewa mwishoni mwa wiki. Kama unajua wiki yote hii baada ya tuzo zile kumekuwa na maneno hapa na hapa, wengine wakilalamika. Unajua tuzo kawaida, kwenye tuzo ni kawaida, kila mtu anadhani yeye alistahili kushinda. Kwa hiyo uchambuzi unaeleza hizi tuzo zinamaanisha nini kwenye Bongo Movie, kwa sababu kulikuwa na maneno kwamba Bongo Movie imekufa, Bongo Movie inahitaji mtu akuja kuifufua. Kwa wiki hii ukitazama unaona Bongo Movie imefufuka, lakini imefufuka inakujaje? Ina mtazamo gani? Ukisoma gazeti la Mwananchi linakueleza.
Na vipi kwa upande wa gazeti la Thecitizen?
Kwenye Citizen nao haliko mbali sana na Mwananchi kwenye habari kubwa, nayo habari kubwa inahusiana hiyo na Rais Magufuli, lakini unajua Citizen iliko kibiashara zaidi, ni gazeti ambalo limejikita kwenye biashara. Kwa hiyo inaeleza ile ajira 2000 ambazo Rais Magufuli amezitangaza, amewatangazia wale waliojenga ule ukuta zinamaanisha nini. Na pia kuna habari ya bunge, wabunge wametaka iundwe tume ya kuchunguza matukio ya ukiukaji haki za binadamu, watu kupigwa. Kuna wametolea mfano yule kijana wa Mbeya ambaye alikamatwa na polisi akaachiwa, lakini siku tatu baadaye akafariki. Kwa hiyo wanataka, wabunge wametoa hiyo hoja kwamba iundwe tume huru ichunguze matukio kama hayo. Na kubwa nyingine kwenye Citizen kimataifa, jana Rais Zuma amepanda kizimbani. Rais aliyekuwa rais wa Korea Kusini amehukumiwa kifungo cha miaka 24. Lakini pia tuliona juzi rais wa Brazil naye alihukumiwa kifungo cha miaka 12. Kwa hiyo inakuletea hii analysis ya viongozi wakubwa wa kimataifa wamekuwa wakikumbana na mkono wa dola kienda jela kama hivyo. Na Citizen pia ni weekend, kwa hiyo habari habari line line huwa hazikosi. Wewe unafahamu kwamba watu wengi wamekuwa sasa hivi wanapambana na kupunguza uzito. Unafahamu hiyo? Kila mtu anataka ku keep fit, kila mtu anataka kuwa na body nzuri. Lakini wapo watu wembamba wanataka kunenepa. Sijui ushakutana nao hao. Kwenye Thecitizen nakuletea hiyo watu wembamba ambao wanataka kunenepa. Lakini katika kutafuta unene unajua unaweza kuvaa na madhara, kwa sababu kuna wengine atakimbilia kula machips, anaambiwa kila chips utanenepa sijui. Kwa hiyo hiyo The Citizen leo inakuletea hiyo watu wembamba ambao wanataka kunenepa.
Naam, kipindi hewani ni MCL Magazetini. Sasa tuelekee viwanjani, bado niko na Juliet Kulangwa. Upande wa gazeti la Mwanaspoti kunani huko?
Mwanaspoti leo unafahamu kwamba Yanga wanashuka dimbani na Wahabesh. Kwa hiyo nimekuletea hiyo kwamba Yanga leo macho yote yako kwa Buswita na Ajib. Ndio nadhani ndio silaha zao wanazozitegemea. Na jingine Wambura nadhani unalifahamu pia sakata lake, alikata rufaa lakini rufaa imetupwa. Hajakata tamaa. Amesema anakwenda mbele. Anakwenda wapi? Basi ukisoma Mwanaspoti utaona Wambura anataka kwenda wapi, kwa sababu rufaa yake imetupwa.
Naam.
Majuzi alianza mashindano ya madola. Kwa bahati mbaya hatujafanya vizuri. Kulikuwa na kuna mwakilishi wetu kule ambaye ndio alikuwa ameanza Kidunda, amedundwa. Wapo wengine sio Kidunda peke yake aliodundwa, wapo nadhani kuna wengine wawili pia wamedundwa. Kwa hiyo ukisoma Mwanaspoti utajua tunaendaje huko. Kuna medali yoyote itakuja kutoka madola, sifahamu.
Naam, nikushukuru kwa muda wako Juliet Kulangwa. Kufikia hapo MCL Magazetini natia nanga kwa leo. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, usikose kujipatia nakala za magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Lakini pia tembelea mitandao ya kijamii na tovuti za magazeti hayo ili uweze kupata undani wa habari hizo na nyingine nyingi zinazojiri ndani na nje ya Tanzania. Langu jina ni Alex Malanga. Asanteni na asubuhi njema.